Okay. So nafikiri kwa wale ambao mnafuatilia kwa karibu content ambazo nimezifanya huku kwetu Kibosho, kwetu nyumbani kwetu, kijijini kwetu hapa nilipozaliwa, na hapa ndio kwetu, hapa ninapozungumzia hapa ndio nyumbani kwetu, Joyce Kiria alipozaliwa ndio kwetu hapa. Okay? Ndio kwetu. Na hao nilikuwa naongea nao ni ndugu zangu, umesikia nikitaja wajomba, wakaka, nimeongea nao. So nachotaka kusema hapa jamani, labda why nimefanya hivyo, kwa sababu mimi binafsi ni yule mtu ambaye sipendi kunyoosha kidole, sipendi kulaumu, kuwa sehemu ya warusha lawama. Oh, serikali haitusaidii. Oh, wazazi wangu hawanisaidii. Oh, ndugu zangu hawanisaidii. Oh, wewe mwenyewe ukishazaliwa kwenu, haijalishi umezaliwa kwenye mazingira gani, wewe unafanya jitihada gani za wewe mwenyewe kutoka kwenye hiyo hali na kusaidia familia. Okay? Mimi wakati nazaliwa hapa kwetu tulikuwa hatuna nyumba hata ya tofali jamani. Kipindi nazaliwa na nimekuwa mpaka namaliza la saba. Kwetu hapa nyumba ya tofali ilikuwa hamna. Lakini baada ya kwenda huko tumepambana pambana ndio tumeweza angalau kidogo. Of course kuna hapa baba yangu na baba yangu mdogo, nafikiri hao ndio walijenga hii nyumba hapo. Lakini sisi tumekuja kuweka na sisi kuweka mchango wetu upande huu hapa. Ndio tunaendelea na ujenzi taratibu taratibu. Tena nyie mkome mnaoniambia huko, jenga jenga jenga. Wewe unafikiri nyumba ni kama meno yanaenea nani? Nyie ndio mnatuma watu wakawe mafisadi nyie. Na watu wanaenda kuiba. Sasa hivi vijana, uaminifu kwa vijana ni zero. Mkiwa kwenye biashara za watu mnaiba, wezi. Kwa sababu gani? Ya huo ujinga wenu wa kutaka kila mtu afanane. Yaani kwa sababu mnaona kwenye social media huko watu wana maisha fulani, basi unataka maisha fulani kwa kila mtu. Mtaiba, mtaingia kwenye tamaa, mtafanywa vibaya, wavulana mtakuwa mashoga, wanawake mtakuwa makahaba, mtakuwa wezi, mnaopata nafasi serikalini mtaiba, mtafisadi, mtafanya kila aina ya dhuluma. Kwa hiyo mimi, that is not my philosophy. Mimi ninaamini kwenye haki, kuwa mwaminifu, kufanya kazi kwa bidii na kwenda hatua kwa hatua. Na huo ndio mfumo wa kimungu. Kwa hiyo msiniletee upumbavu wenu na ujinga wenu. Haya, turudi kwenye pointi. Pointi ya msingi ndio hiyo jamani, ukiweka starehe mbele, maendeleo nyuma, huendi popote. Kama mlivyoona ndugu zangu nimeongea nao, wao wakiamka alfajiri ni pombe, pombe na wao. Kazi wakifanya kidogo ni pombe. Hauwezi kwenda kwenye maendeleo. Utalaumu ndugu zako, utalaumu serikali, utalaumu kila mtu. Yani wewe utakuwa unaona hakuna fursa, hakuna chaneli, hakuna sapota, hakuna nini. Yani hizo zote ni sababu zinazotokana na uvivu wako wa kutotaka kuwajibika wewe kama wewe. Okay? Kwa hiyo hiyo ndo kikubwa ambacho nilikuwa nataka kusema, na kusema kwamba mwelekeo ya Wanawake Live nimefanya kwa phase tofauti tofauti. Phase ya sasa hivi ni kwenda kuwapa watu elimu mbadala, mawazo mbadala ya namna gani wanaweza kutoka kwenye umaskini, wapi wanaanzia wapi. Yani popote pale ulipo unaweza ukaanza na ukatoboa. Cha muhimu tu ni kwamba uhakikishe unatanguliza maendeleo mbele, starehe nyuma. Mambo ya kuweka mapombe mbele na uvivu, hautakwenda popote. Sawa ndugu zanguni? Haya, kwa hiyo huo ndio mwelekeo wetu. Ya, kama umenisikiliza vizuri. Wanawake Live ndio hiyo yenye wanaume live pia. Yaani kwamba sasa hivi ni kuwashauri vijana wote, wanawake kwa wanaume, kwenda kwenye maendeleo bila kutafuta sababu za kuhalalisha uvivu wetu na kutanguliza vitu ambavyo havina maslahi. So bado nina video chache ambazo nitaendelea kuzishare na nyinyi, lakini big picture, yani kitu kikubwa ambacho nilikuwa nataka kucreate hapa au awareness nilikuwa nataka kuleta ni kwamba jamani, hakuna mtu ambaye Mungu hakumpa zawadi ya mafanikio katika maisha haya, hayupo. Kila ambaye unamuona amesogea alitumia nguvu kazi akapata mtaji wa hela akaenda kuanzisha biashara. Sasa wengine wanatumia nguvu kazi, hela wanayopata wanaenda kunywa mataputapu, manini, alfajiri, vijana wamelewa, wababa wamelewa. Utaendelea lini?